Naitwa Dr. Paulo Peter Muhame, ni mkurugenzi msaidizi wa huduma za tiba asili na tiba mbadala, makao makuu ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kama nilivyokuwa naeleza siku zote, kwa mujibu wa sera ya mwaka 1990 na kama ilivyohuishwa mwaka 2007, tiba asili ni moja ya huduma za afya zinazotolewa hapa nchini. Lakini mwaka 2002 sheria ya tiba asili na tiba mbadala namba 23 ilitungwa pamoja na kanuni zake mwaka 2008 mpaka 2010 na miongozo mbalimbali. 2005 tuliunda baraza ambalo lina wasajili waganga wa tiba asili, vituo vyao pamoja na dawa zao, na tumekuwa tukiendelea kuwaelimisha wananchi kuhusu matumizi ya tiba asili. Sasa tumeingia katika janga la kidunia la COVID-19. Tunajua ya kwamba dunia haina chanjo kwa ajili ya ugonjwa huu, wala hatuna dawa ya kuponya kwa ajili ya ugonjwa huu, lakini tuna mbinu mbalimbali za kujikinga, ikiwa pamoja na kunawa mikono kwa maji tiririka ya sabuni au kutumia sanitizer, kuvaa barakoa kila unapotoka, au kubaki nyumbani kama huna sababu ya kutoka ya msingi. Sio sababu tu kwamba unaenda kutapata gahawa, lakini kama huna sababu ya msingi tafadhali usitoke. Sisi kitengo cha tiba asili na tiba mbadala makao makuu ya wizara, kwa kushirikiana na wenzetu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, tumefikia maamuzi ya kutengeneza dawa lishe ambayo tumeiita kwa jina la NimriCafe, ingawaje mwanzoni tuliita Tanzanite, mwanzoni tuliita Tanzax, sasa hivi tunaita NimriCafe kwa sababu mbalimbali za kitaalamu, lakini kilichomo humo ndani ni kile kile. Hii tunaita tiba lishe kwa sababu vyakula vilivyomo humo ndani vyote ni vyakula, ikiwa pamoja na tangawizi ni chakula, limau ni chakula, kitunguu maji ni chakula, kitunguu saumu ni chakula, pamoja na pilipili kichaa ni chakula. Tumetengeneza kwa lengo la wenzetu wachache walioathirika. Hatukutengeneza kwa ajili ya kinga. Kwa bahati mbaya, kuna Mtanzania mwenzetu jana alipita Nimri pale tunapotengeneza akanunua chupa 10 na ametengeneza clip inayozunguka ikisema ya kwamba hii dawa ni kinga. Watanzania, mpuuze maneno hayo. Hii dawa sio kinga. Endeleeni kuzingatia maelekezo ya serikali ya kujikinga, kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, tumieni sanitizer, vaeni barakoa, msitoke kwenda nje bila sababu ya msingi. Hiyo ndiyo kinga thabiti. Mkinywa hii dawa kwa kutegemea mtajikinga, mnaingia kwenye hatari ya kujiambukiza wenyewe na kuwaambukiza wengine. Ninawaambia Watanzania, klipu hiyo inayoendelea kuzunguka muipuuze kwa nguvu zenu zote. Na huyo aliyetengeneza hiyo clip tutaendelea kumfuatilia tujue ni nani na kwa nini anataka kuudanganya umma wa Tanzania. Itumike kwa wagonjwa, isitumike kama kinga. Kinga, tuendelee kuzingatia maelekezo ya kiafya, watu kunawa mikono kwa maji tiririka yenye sabuni au kupaka sanitizer, kuvaa barakoa, watu wasitoke bila sababu ya msingi. Hizo ndio kinga, na tukizingatia hiyo, maanake hatutaugua. Kwa hiyo hatutahitaji hii kitu. Lakini wale wenzetu walishokwishaugua tufanyeje? Ndio tunawatengenezea hii. Lakini watu sasa wamebadilisha, wanafikiri hii ni kinga. Kwa hiyo maana yake ni watafika mahali hawatavaa barakoa, hata nawa mikono, watakuwa wanabusiana. Ni kosa.